Niongelee tena kwa wakati huu kwa muda mfupi sana. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wako. Mtazamo wako inaweza ikakuonyesha madhaifu mengi na kukatisha tamaa, na wengi kwa kweli wamekata tamaa walipojiangalia kupitia historia yao, walipozaliwa na wanavyotembea. Na hii historia yao imeenda imewasababisha wakakata tamaa kwa kweli, lakini ni mitazamo yake. Mitazamo hii hata kwenye Biblia ipo kwa watu mbalimbali. Mtazamo wa pili ni mtazamo wa watu. Watu wanaweza wakakutazama jinsi ambavyo wanaweza wakakutazama na wakakutazama na wakakujaji, wakakupima, wakakuona, wakakudharau, lakini sio jinsi ambavyo Mungu anaweza akakutazama. Ndio maana watu wanapokutazama, kuna watu walikuwa wametazamwa na wakafanyiwa kazi mbalimbali. Kuna watu walitazamwa wakawa wafanyakazi wa ndani mwanzoni, lakini sasa ni watu wakubwa. Kuna watu walitazamwa wakapewa walinzi, ulinzi tu wa kawaida. Kuna watu walitazamwa kwa namna mbalimbali, lakini kumbe haikuwa hivyo. Lakini sio kwamba nadharau hizo kazi zingine ambazo nimesema, naongea katika mtazamo tu wa watu. Jina la Bwana litukuzwe, maana kila kazi kwa kweli leo nimesomea hiyo nikagundua kwamba kila kazi hata kama ni ndogo inafaa, inamwandaa mtu kukabidhiwa kazi kubwa. Lakini je, pale ambapo uko katika hiyo kazi, mtazamo wa watu au mtazamo wako ukoje? Ninataka tuzungumze mambo machache kupitia mtazamo wa pekee wa kibiblia. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5 na ile fungu la 7 inasema, twaenenda kwa imani si kwa kuona. Kwa kuona tunaweza tukadharau watu. Kwa kuona unaweza ukajidharau. Kwa kuona madaktari kwa kweli wanaweza wakaona kwamba hali yako hii ya maisha, huyu mtu amefika nyakati za mwisho kabisa, hakuna tena option au hakuna tena kitu ambacho kinaweza ikatokea kwa ajili ya kumsababisha akaendelee kuishi. Hiyo ni macho ya kidaktari. Macho ya kidaktari yanaweza yakaogopa, lakini katika macho ya kiimani, macho ya kiroho yanaweza yakasababisha ukawa jasiri. Na kweli nimekutana na watu mbalimbali ambao hata wametoka hospitalini, wamekata tamaa, wako nyumbani, lakini bado walinyanyuka, wakatembea, wakawa na afya njema. Na ni sio wachache, ni wengi na wengi na wengi kabisa. Nimekutana watu ambao pia ni vichaa, lakini kwa kweli kwa watu waliwaona ni vichaa, lakini baadaye kumbe